Ni nani aliambia hii serikali kwamba kulete Raila kwa serikali ati hiyo ndio kumaliza ukabila? Kila saa wimbo ni hiyo, tutaungana na Raila. Nilisikia rais akiongea akiwa Kilifi jana, ati mimi na baba tutaunganisha Kenya tumalize hawana lugha ingine, hakuna kitu ingine. Baadaye wasema watajenga barabara, watajenga kupatia watu maji. Kazi yao ni kusema wataunganisha Wakenya. Let us not be deceived. We had about 47 tribes here in Kenya. They are here. Very many tribes. So deceiving people that utamaliza ukabila, nitaunganisha Kenya, tumalize ukabila. Ati hiyo ni kudanganya watu. Hiyo ni uongo. Uongo. Kabila they will remain. Wale wako Wadigo wataremain Wadigo, Wachaga, Wasamburu, they will remain there. So kusema ati watu wako na ukabila, watu, that analogy ati utamaliza. Unless you want to kill all of us, then tukuja wengine wageni, wazaliwe wengine ambao si Wajaluo, si Waluhya, si Wakikuyu, si Wakamba, sijui watatoka wapi. Lakini for now, as at now, kama hata lugha peke yake huwezi badilisha, masomo mmesambaratisha. Maybe ungesema tuende kwa Kiswahili ama tuende kwa Kizungu. Hiyo tungesema unamaliza ukabila, useme sasa Kenya tutakuwa kama Watanzania, tutakuwa naongea Kiswahili pure and that's it. Lakini ingine hoodwinking people ati kuna miujiza mnaweza fanya miujiza, ati sijui nani ataiperform miujiza fulani, ati watu wasiwe, mtu asiitwe Mkale, aitwe sijui aitwe nini, maybe Yesu, maybe aitwe Yesu, I don't know. But ati nani alisema baba akiingia kwa serikali sisi wote tuko kwa serikali, ati umeunganisha Kenya sababu ya kuita baba nani? So wacheni kudanganya Wakenya. Tumepita hapo. Tumepita. Una huku na Gachagua alituambia juzi, unaweka mtu anaweka waziri, anaweka Mkale. Akiweka waziri wa Mjaluo anaweka Mkale. Akiweka waziri Mkikuyu anaweka Mkale. Hiyo hamtaki tuone, mnataka tuone baba. Lakini ukiangalia ma PS wale wako wake, na names are there, utawaona. Utaona hao wote mahali wametoka, mahali wale wanasema hawataki ukabila ndio wamejaa huko. Uliona juzi wakisema mapolisi karibu police station zote ni akina nani, mausi, yes, wako huko, OCPD and all that. So baba akiingia kwa serikali amekuja kusaidia hii serikali, amekuja kuisaidia, na akasema amelete experts. Expert mlioletewa ati ni John Mbadi. Unaona vile tumeelekea chini, nchi inaanguka, kiambiwa tukidanganywa kuna ma experts. Expert upi? Ati Wandayi. Wandayi anakuja anasema tumetenga bilioni 2 ya kupatia watu stima hapa. Na kila kitu siku ni tumetenga. Hiyo hujaacha. Nilisikia watu ukiambia watu, wewe rais ukaambia watu ati kuna kila mtu every ward watapewa 70,000 ama 50,000 kitu. Sikusikiza because nilijua ni uongo, nikajua sisikizi sana, lakini si kitu kama hiyo ati every ward watu 70 watapewa 50,000. Hiyo ni uongo, na unajua kabisa hiyo ni uongo, na unataka watu wa Kenya waamini. Unataka kuwaaminisha wa Kenya waamini kitu kama hicho. Saizi hakuna kitu, sijui ni nini rais anaweza sema iaminike na Wakenya. Hakuna hata moja.
Because kila kitu ikisemekana ni uongo. Mawaziri nao wamefuata hivyo. Hata waziri akija na ndio nimesema hiyo mfano wa huyo Wandayi, Opiyo Wandayi. Kila mahali akisema, akisimama, tumetenga bilioni 2.6 billion ya kuwekea watu wa stima hapa. Na niliwaambia kwa hii mtandao kwamba inafaa hao watu wawe, ukikuja unawapata wako kwa vikigi juu, kwa milingoti, stima inavutwa inawekwa. Lakini sasa wanakujanga wanasema tutafanya, tumetenga 3 billion kuwekea watu stima. Waziri wa maji, tumetenga bilioni 2 ili yote ipate maji. Badala uende uambie, si unaona wako kwa ground, unaambiwa sasa ati tenda ilifanywa, sijui story. Hiyo ndio maneno ya hii serikali. And that's why unaona watoto wetu wamekasirika pamoja na sisi tumejam na hii serikali kwa sababu ya uongo wa aina hiyo. Huu ni uongo mbaya sana kudanganya. Baba yenu ndio mnategemea awaambie ukweli. Watoto wangu sasa, mimi niko wangu wanatarajia niwaambie ukweli, na nakuja na wadanganya, nawaambia kuna kitu nitawafanyia, na hakuna kitu, hakuna, na unawadanganya. Wakenya wameelevuka zaidi. And that's why kila kitu inasemwa kwa hii serikali. Of course you don't need to be told. Unajuanga ni uongo. Tutaendelea kukaa na huo uongo. 2 more years to 2 years to go. 2. Hii ni ile hata na nikaambia watu msija, hakuna kura wataiba. Sudi, jiandae. Miaka ngapi? 2. Tutavumilia tu. Wale hamtakuwa mmeua, wale mtakuwa mmebakisha, watafanya hiyo itatimia ya kuwatoa nyinyi. Because ukienda tu useme udanganye wa Kenya, siku hizi wanakuangalia tu. Na tumesema hata vile walisema wataenda State House jana, hawakuwa wanaenda kupindua serikali, walikuwa waende kusalimia ama kuona nyumba yao. Lakini hiyo nyumba miaka ngapi? 2. Utakuwa mmehama. Lakini I'm happy because ule atakayeingia kwa serikali itakayokuja lazima atafanya kazi, because if he doesn't, sasa huyo ndio nafikiri hata afadhali hata Ruto. Afadhali hata Ruto huyo. Manake remember, yeye atakuja abadilishe wanajeshi wote, wa polisi, atalainisha serikali yake. Akiainisha hiyo serikali, hapo ndio tutajua mbivu na mbichi. Lakini hii, na tumesema na nitarudia tena hapa, ajenda yetu namba 1 ni kupeleka hii serikali nyumbani. That is our agenda number 1. Hivyo tu. Hiyo ingine wachana nazo. Hatuna agenda. Agenda yetu ni wewe kupelekwa nyumbani. Then tuongee kutoka hapo. We can discuss other things there. Hivyo tu. In fact, if I were the president, I would step aside. Niseme sasa hapo. Sasa nimekubali. Hata wewe ujionee ule atakayekuja, ile miujiza atafanya. For now you can't do anything. 3 years ndio hiyo, zero, nothing to show. So Wakenya tugoje tu miaka 2, tuvumilie tu. Na wasi tusivumilie tu hii serikali miaka 2. Kutoka hapo tujipange.